Sasa ndugu zangu, watu wa Songea, najua tukiamua kuongea matatizo ya nchi hii ni mengi. Nilikuwa kule nilikuwa Lindi na Mtwara, unaangalia namna watu wanavyoibiwa kwenye zao la korosho. Unalima mwenyewe, ukivuna unapeleka sui kwenye chama cha msingi, chama cha msingi inapeleka chama cha ushirika, chama cha ushirika sui kinauza, wanakata fedha zaidi ya shilingi 1500 kwa mkulima kwa kilo moja. Mabilioni ya fedha za wakulima. Nani yuko nafuu? Hapa kwenu Ruvuma, makaa ya mawe ya watoto wenu walioyapigania wakina Oscar Kambona yanaondoka kwa maroli na maroli. Songea inabaki maskini, hakuna barabara, maisha ni magumu. Tuna sababu za pamoja za kuunganisha nguvu bila kujali chama chako, tuondoe hawa watu madarakani. Miaka 65 inatosha sasa, inatosha ndugu zangu. Wazungu wanasema you cannot teach an old dog new techniques. CCM ni mbwa mzee, hawezi kujifunza mbinu mpya za kuwinda. Alishapoteza hata uwezo wa kunusa. Tumekuja kwenu kuomba mtuunge mkono. Na ajenda zetu ni ngapi? Mbili tu. Ya kwanza ni free Tundu Lissu. Tunamtaka Lissu awe nje kwa sababu wote tuna imani kwamba Lissu anakosa. Au nyie mnasemaje? Songea mnasemaje? Wangapi wanasema Lissu anakosa? Nyosha mkono tuone, nyosha mkono tuone. Hebu ngoja, ngoja. Waandishi wa habari panda hapa juu. Panda hapa juu. Picha iende, watu waone kwamba Lissu hana kosa. Nataka mikono juu. Wangapi wanasema kwenye huu mkutano kwamba Lissu sio mhaini na wanamtaka barabarani? Wanyoshe mkono tuone, nyosha mkono tuone, nyosha mkono tuone, nyosha mkono tuone. Wote mnasema hivyo? Wote mnasema hivyo? Nikisema people, sema free Tundu Lissu. People! People! Kwa swala la kwanza ambalo ni paramount kwa chama chetu, tunamtaka Tundu Lissu awe nje. Sikilizeni, sikilizeni. Sikilizeni Songea. Lissu mtu mwema, msomi. Nchi nyingine ukiwa umejaliwa mtu wa namna ile, hiyo akili sio ya kuweka gerezani, ni akili unaisogeza karibu na utawala ulitumie kusaidia. Iko hivi Songea, nisikilizeni. Ndege tunayotumia ilivumbuliwa na mtu mmoja. Kwa hiyo mtu mmoja thamani yake mwenye akili ni kubwa. Inawezekana mama wa Songea hapo kazaa mtoto akipata elimu nzuri ambayo Chadema italeta, yeye ndio akatoka hapa akavumbua dawa ya ukimwi na akaokoa dunia nzima. Kwa hiyo mtu mmoja thamani yake sio ya kuchezea. Lissu, hawa watu walijaribu kumuua, wakampiga risasi 38, 16 zikaingia mwilini mwake na Mwenyezi Mungu akamuokoa. Leo haya yote yamemkuta Lissu kwa sababu gani? Kwa sababu ya kukusemea wewe usiyekuwa na sauti, kwa sababu ya kukubali awe sauti ya mtu asiyekuwa na sauti. Lissu ameambiwa na hii serikali dhalimu kwamba akubali wamtoe gerezani, aende Ubelgiji, wampe na fedha, aachane na siasa. Amesema nitafia kwa watu wangu. Je, watu wake mko tayari kufa kwa ajili yake? Kama Lissu anasema yuko tayari kufia kwa watu wake, nyie watu wake mko tayari kufa kwa ajili yake? Kwa nini mnaogopa? Kwa nini mnaogopa? Kwa tumekuja kwa jambo la kwanza hili. Tunamtaka Lissu nje. It's too much. Huyu mama huyu anamwonea Lissu. Na nilisema mwanzo, atakayeleta mabadiliko sio lazima atoke kwenye upinzani. Hapo Angola, Rais Dos Santos alikaa madarakani kwa miaka mingi, akaiba, akatesa watu. Alipokuwa anatoka madarakani kwa miaka 40 aliyokaa, akasema mimi siamini mtu yeyote mpaka mimi mniruhusu kuteua mtu. Wakamwambia sawa, teua. Akamteua mtu anayemwamini, kama huyu mama anavyojiandaa kwamba atateua mtu anayemwamini.
Akamteua, akasema pamoja na yote mimi nibaki, hata kama sio rais, lakini niruhusiwe mimi ndio niwe nateua mkuu wa majeshi. Wakamwambia sawa, ili mradi tuwe toka. Mimi niwe nateua mkurugenzi wa usalama. Wakamwambia sawa. Alipotoka tu madarakani, watu wakabadili sheria, wakabadilisha mambo, wakashughulika na watoto wake. Mzee akafa, mtoto wake mmoja akakamatwa, akashtakiwa, akafia gerezani. Yule binti aliyekuwa ameiba hela za mafuta akaruka, utajiri wake ukasiziwa, hawezi kukanyaga hata Angora. Tunawaambia hawa wanaoonea watu na kijana anayejigeuza kwamba yeye ndio kiongozi wa nchi hii, wanaamrisha watu wauawe, watu watekwe, Polepole ametekwa. Mnateuana kwa upendeleo katika matatizo makubwa haya. Eti wewe umejiweka kuwa rais, alafu unamteua mkwe wako kuwa waziri na mtoto wako anakuwa naibu waziri. Hata aibu. Tukisema haya wanasema tunasema hapo nimekosea nini sasa kwa kusema haya? Huu ni ukweli tu, huu ni ukweli tu. Nisipousema mimi mawe yatazungumza. Tena bora mimi Heche nayesema hadharani. Kuna wengine wananong'ona nong'ona kwa sababu ya uoga, kwa sababu hawapendi. Nchi ya watu milioni 65, ina maana familia ya Samia tu ndio ina akili, sio? Mama wa rais, mkwe, waziri,